Hapa unapaswa uchukue karatasi moja, alafu kile ambacho kimeandikwa pale nitakuwa nakueleza nini utakuwa ukifanya.
Asante. Sawa.
Yes.
Niliona ukifanya hii challenge.
Kwa hivyo wewe si mgeni.
Mimi si mgeni na nimechukua karatasi ambayo ni ya Dr. Sarah K.
Dr. Sarah K. Mungu alikuwa na makusudi.
Akona makusudi.
Akona makusudi yake. Sasa mimi ningependa utuimbie wimbo wake Dr. Sarah K, ule wimbo ambao unaupenda sana.
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Oh, nisaidie basi tuimbe. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Ni jambo
Liseme, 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 litache, litache. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Amen.
Amen.
Hakuna jambo yeye asiloliweza.
Hakuna jambo asiloliweza.
Amen.
Amina.
Najua sasa sijawahi ambiwa niimbe na mtu. Wewe ndio wa kwanza.
Asante, na kuna sauti nzuri.
Nitajiunga na Praise and Worship. Unajua kuna mahali tunapatana.
Basi. Karibu.
Kuna mahali tunapatana.
Itakuwa ni furaha sana. Hii sauti tumikie Mungu.
Itatumikia Mungu.
You are so much gifted.
Amen. My producer ananiambia karibu niimbe.
Amen.
Karibu kidogo tu.
Uje tutatunza wimbo tuanzie kwa studio tuilete.
Asante.
Niko na songs.
Asante.
Asante.
Thank you so much. Na sijui ungependa kuambia watazamaji nini tunapomalizia, kwa sababu najua kuna mahali ambapo unaelekea unapomalizia. Maybe your last words to your viewers.
Napomalizia. Ya kwanza, asante mtazamaji kwa kutazama ambapo TV ambayo tuko nayo ambao inajenga wasanii, Mwangaza TV.
Amen. Amen.
Shikilia hapo, tumia hii fursa kushare kile ambacho unachokiona, habari njema ikafikia wengine.
Yes.
La pili, tumeimba wimbo tukisema kwamba hakuna jambo Mungu asiloliweza.
Yes.
Tumeona Mungu akitenda kwetu. Usife moyo, usikate tamaa, usijiue, usikunywe dawa. Kuna tumaini kwa